Al-imam, tumesema innama ju'ila al-imam liyutamma, amejaliwa yule imamu lazima afuatwe, lazima kuwe na mutabaa, tena fil makani wataharumi wal afali. Utamfuata imamu kwa makani. Wewe umekuja mtu yuwaswali, yeye waswali hapo, wewe ndio kumfuate kule. Swali karibu na yeye, thalathatu adhra. Na pia vile vile katika taharum amefanya ameingia kwenye Allahu Akbar, na wewe Allahu Akbar, usiketi wewe mpaka uwe na udhuru wako, usikose takbiratul ihrami. Kama yule sahaba alikuwa haswali na imamu mpaka amalize, kisha papa ingie kwenye jamaa. Wakamwambia Mtume, akaambiwa wewe kwa nini? Akaambia bwana, huyu bwana asoma sura ndefu sana na sisi wengine hatuwezi kusimama. Mtume akamwambia, wewe wakosesha watu takbiratul ihrami, haifai. Afatanu ya Muadh. Sasa kuna watu wengine huwa kwa sabudi ungoja yeye akakosa takbiratul ihrami, akamwonake yule imamu hatungi jamaa ya watu. Imamu lazima atunge jamaa. Kutunga jamaa ni kukubaliana na watu. Kukubaliana na watu si kutunga sunna, ni kutunga watu. Jamaa, alfajiri tutasoma aya 50, adhuhuri tutasoma aya 5, aya 10, alasiri tutasoma 15. Namna hii mkishakubaliana ni set standard, basi hapa hakuna shida. Lakini sasa kila ikiwa amri ni yake yeye, afanye atakavyo yeye, watu na wao pia wataweza watafanya watakavyo wao. Ndio sheria haitaki atatabu, kuwe kuna mutabaa lilimam wal af'ali, na kwa zitendo, wa kullu wajibin wa mandubu, na kila cha wajibu na cha suna lazima, manake usimfuate imamu dhiraa tatu, manake hii ni dhiraa moja, manake next to him. Lakini saa nyingine waweza akaja mtu papo uka na yule imamu naye atakatunge ajue kama amefuatwa, apate kama leo na swali na imamu hapa sasa, nilikuwa nitaka kwenda pale thalathu adhra, nikaona pa kuna mtu mwingine yuaje, nikamwambia ndio tuingia hapa pamoja. Sasa lakini mimi nikatukulia yule imamu amefahamu, asijihirishe swala ya magharibi, kaswali rakaa kwanza ya pili, nikamuuliza mbona kujihirisha? Na mimi sikujua kama ni kama mnafuata. Kwa hivyo ile ukiwa karibu na yeye atajua kama huyu ni imamu wako. Na ya wajibu Ni kuchelewa. Wewe ukaakhirisha takbiratul ihram mpaka yosema waladhdallina, mimi ndo apiga takbira naenda kufunga swala. Na mandub ambao ni sunna ni uhirimie akisema Allahu akbar ila akbar, na wewe Allahu akbar, wafunga papo kwa papo, uko naye kanino. Akisema Allahu, akigusa chini na wewe wagusa chini, usimtangulie. Fa in qaranahu fi taharrum, mukiwa sawa sawa kwenye taharum, kwenye takbiratul ihrami baba pamoja, batalat, kwa sababu wewe wataka umfuate imamu, si uende na imamu. Imamu asema Allahu akbar na wewe uanze ile re ikitoka na wewe useme Allahu akbar, lakini si Allahu akbar na wewe uko na yeye mambo kama bampa tu bampa, Allahu akbar Allahu akbar. Wakadhaa, na hukumu ni kama hiyo hiyo. In taqaddama alayhi birukunaini fi'liyaini, ukamtangulia imamu kwa nguzo mbili za vitendo. Nguzo ni takbiratul ihram. Hiyo takbiratul ihram kwanza ni lazima awe mbele yako, lakini sasa kuna nguzo ya pili ambayo kwamba ni Fatiha, na nguzo nyingine ni kurukuu. Usimtangulie imamu kwa Fatiha mpaka some yeye Fatiha. Usimtangulie imamu katika kurukuu mpaka arukuu yeye, kisha ndio na wewe urukuu. Usimtangulie imamu kwenye kusujudu, kwenye kuitadili kutoka kwenye rukuka biruknaini fi'liyeni, au taakhara, au kachelewa bihima lighairi udhrin, ukachelewa bila udhuru. Kuna watu wengine ni wepesi katika kusoma, kuna watu wengine magoti ni hayo, yenda kwa sumile sumile mpaka basi lazima atukwe matao ya tamanino. Akichelewa haina neno ikiwa na udhuru. Fa in qaranahu fi ghairi taharrum, ukakutana na imamu isipokuwa kwenye taharrum, kwenye takbiratul ihram. Ile kwenye takbiratul ihram hakuna wajibu wowote, lakini kwenye nguzo nyingine mmerukuu pamoja, au takadama fi au takadama alayhi, au kamtangulia imamu wewe biruknin fi'liyin, ukamtangulia imamu kwa nguzo ya vitendo, manake ya kutoka kwenye rukuu kuja kwenye itidali, pale kwenye itidali, au kutoka kwenye itidali kuja kwenye sijida, zile ni ndio nino rukneni fi'liyeni, ukachelewa au ukaakhirisha, lam yadhur, haidhuru, manake ni nguzo moja.
Wayahrumu taqaddumuhu alayhi biruknin fi'li. Naam, tutakuja kueleza haya wiki ijayo ya kutangulia imamu kwa nguzo au kuchelewa imamu kwa nguzo mbili au tatu. Wallahu wa rasuluhu alam. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.